Masanja Television, we do gospel.
Yupo mtu mmoja aliwahi kusema mafanikio yako yanachagizwa na watu wanaokuzunguka. So jiulize leo umezungukwa na wakina nani? Yaani ulivyo wewe ndivyo walivyo marafiki zako. Kwa hiyo inaweza kukupa chachu ya kuweza kuangalia kama unajiona bado hujafanikiwa basi rekebisha, na kama umefanikiwa basi endelea kusonga mbele na hao uliokuwa nao, kwa sababu tunavyokuona wewe ndivyo walivyokuwa watu wako wa karibu. Nikukaribishe Masanja TV, jina langu naitwa Maurice Mung'ondo. Kwa mara nyingine tena leo nimetimba ama nimetia maguu yangu mpaka kwenye ofisi mmojawapo kubwa kabisa huku iliyopo Tabata, kwenye kuzungumza na moja kati ya mabosi wakubwa kabisa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Naitwa Engineer Kabenda. Niko naye hapa kuweza kuzungumza yanayohusu mziki wetu wa Injili na namna gani tunaweza kutumia kujifunza, kuangalia njia rahisi ya kuweza kutazama mziki na kuweza kurekebisha makosa yaliyopo na kuweza kuwa zaidi ya waliokuwa kwenye secular na vitu kama hivyo. Mtumishi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Okay, yuko Mtanzania ambaye anatamani kukutambulisha ama kukufahamu kwa uzuri kabisa, maana nimekutambulisha kama Engineer Kabenda, lakini yuko Mtanzania ambaye anakutazama saa hizi kutokea kwenye TV ya Masanja TV na anatamani kufahamu majina yako yote kamili.
Yeah, jina langu naitwa Engineer Kabenda Balete, ndio majina nayotumia. Ni mkurugenzi wa kampuni ya BK Networks Company Limited na pia managing director wa Kipaji Studios. Studio zetu zilikuwa zinaitwa Perfect Light Studio, lakini tumezibadilisha kwa sababu ya kibiashara kuwa Kipaji Studios.
Okay, twende moja kwa moja kwenye point ya msingi. Ukiutazama mziki wa Injili wa Tanzania kulinganisha na wenzetu walioendelea nchi kama Kenya, wenzetu kama Nigeria, South Africa, Marekani kwa ujumla na Ulaya ni short, tofauti iko wapi kwa experience uliyokuwa nayo?
Kuna tofauti kubwa mno, na bahati nzuri kwa sababu nimeinteract na waimbaji wa aina tofauti tofauti wa ndani ya nchi na nje ya nchi, nimegundua kwamba Watanzania tuna vipawa vizuri sana kuliko hata wengine, yawezekana, lakini tatizo liko kwenye jinsi ya kutenda. Wenzetu hata kama hajui kuimba vizuri, lakini unakuta anatenda katika mpangilio mzuri. Akisema ninataka kuwa gospel singer, ni gospel singer, anajua anachokifanya, anaanzia wapi na anaenda wapi. Uzuri Kipaji Studios tunafanya mambo mengi, na kati ya hayo mambo ni namna gani ya kuweza tunawashauri waimbaji namna gani wanaweza wakamtumikia Mungu, na wakati huo huo namna gani wanaweza kujipatia kipato. Ni vitu viwili ambavyo viko tofauti. Tunapokuja kwenye ni namna gani mwimbaji amtumikie Mungu, mara nyingi watu wanafika hapa, waimbaji wengine wanasema bwana, nahitaji support. Nikamwambia sawa, support nitakupa, lakini unataka support ya namna gani? Wengi wanataka support ya kifedha, wakati support ya kifedha haitakiwi kuwa ya kwanza, kwa sababu hakuna mtu atakayeweza kuchukua pesa zake kuwekeza kwa mtu asiyejielewa. Kwa mwisho wa siku ukimuuliza mtu unaenda wapi, yeye anachojua tu ni kurekodi wimbo. Akishamaliza kurekodi anashoot, akishashoot anataka kumpromote, akishampromote awe popular, akishakuwa popular basi alikwe makanisani, alipishe pesa, maisha yaende. Sasa hiyo trend ndio inayofanya wafeli.
Okay. Yuko mtu mmoja aliyewahi kuniambia, akaniambia, niliwahi kumuuliza by the way, nikamuuliza unahisi njia rahisi ya mwimbaji wa Injili kuingiza kipato ni ipi?
Njia rahisi ya mwimbaji kuingiza kipato, kwanza kabla ya kuwaza kuingiza kipato kwenye maisha ya aina yote, sio kuimba tu, lazima ujiulize wewe utawapa nini watu. Yaani watu hawanunui tu muziki, wananunua huduma. Sasa huduma yako wewe inaathiri watu kwa kiasi gani? Na hapo sema kuathiri maana yake ni positively. Wanapata nini kutoka kwako? Halafu baadaye ndio inakuja fedha, kwa sababu pesa ni mbadilishano wa huduma. Mimi nina kitu cha kumpa mtu, alafu baadaye yeye ananipatia fedha. Sasa kabla ya kusema ninataka niingize kipato, kwanza ukae ukifahamu unapokuja kwenye gospel music, mentality ya Watanzania wanajua ni huduma, wanatakiwa wapate bure. Sasa wakati huo huo haiwezekani kuwapatia bure, kwa sababu huwezi ukaenda studio ukarekodi ukashuti ukagawa, haiwezekani. Lakini unapataje pesa? Mziki wa Injili unatakiwa na kila mtu, awe ni Mkristo asiwe Mkristo, hata kama hawasemi wanasikiliza, na mziki unawabariki. Tatizo ni modality, unawafikishiaje hao watu, na wewe umejipangaje katika kuwahudumia? Cha kwanza ni huduma.
Mambo ya fedha ndio unayapangilia sasa ni namna gani uweze kutengeneza pesa. Hiyo ni part nyingine ambayo tunatakiwa tuingie kiundani zaidi.
Kutokuwa na management kwa waimbaji wengi wa Injili, unahisi ni sababu pia mojawapo ya kuwafanya wafeli kwenye mambo yao mengi?
Kabisa, 100%. Tatizo ni tafasiri ya management. Waimbaji wengi ambao nimekutana nao wanakuja na mambo yao. Wanachotaka ni wewe utoe pesa zako wasaidie waende kwenye ile trend ninayokuambia, arekodi, ashuti, umpromoti, atoke, aitwe, apate pesa. Ndicho anachotaka. Wakati hiyo trend haiwezi kumsaidia chochote, kwa sababu ili uweze kufanikiwa inaanzia kwenye discipline yako mwenyewe. Tabia kwanza, kama mwimbaji, tabia yako ikoje? Kwa sababu unaweza ukawa unaimba vizuri lakini tabia yako sio nzuri. Mwisho wa siku utakaa kwenye kilele mwaka mmoja, miaka miwili, wanakuja wengine, Mungu anakuondoa. Kwa sababu uimbaji wa gospel ni tofauti na bongo flava. Gospel tunamtumikia Mungu 100%. Na huwa ninawashauri vijana, nawaambia hivi, ukitaka kufanikiwa ukiwa unaimba bongo flava, jitahidi sana kuwa connected spiritually na huyo Mungu wako unayemtumikia. Ukiwa kwenye gospel, jitahidi uwe spiritually good kwa Mungu unayemtumikia, kwa sababu kuna vitu viwili tofauti ambavyo waimbaji wanatakiwa wafahamu. Kwanza, kuna kitu kinaitwa umaarufu, lakini kuna kitu kinaitwa kibali. Umaarufu unanunuliwa. Sasa waimbaji wengi huwa wanakuja hapa kutafuta tuweze kuwafanya wawe popular, wawe maarufu, lakini hawajui kwamba unaweza ukawa maarufu ukakosa kibali, na kibali kinatoka kwa Mungu. Ukishapata kibali utapenya tu. Ndio maana unaona nyimbo za kina Sedekia walikuwa wanaimba kawaida tu, hamna skeli wala nini, lakini mpaka leo wimbo wa Sedekia ukiimbwa hata kama ni kawaida, mtu anabarikiwa. Kwa sababu gani? Ule wimbo una kibali. Sio kwa sababu alikuwa popular sana. No, mtu yeyote akiusikia anabarikiwa, kwa sababu kuna spiritual connection kati ya kile ulichokiimba na mtu anayesikia. Kama uliimba lakini pia na maisha yako yako ovyo ovyo, wakati mwingine nyimbo huwa haziwagusi watu, zitawagusa watu kama upepo. Mtu anasikia emotionally, anachemka anachemka, lakini baada ya siku 5 wimbo umeisha. Sasa hiyo kwenye gospel hatuhitaji wimbo uishe, tunahitaji wimbo ukae kwenye mioyo ya watu miaka na miaka. Hicho ndo kibali. Sasa sio tu kwamba ukishakuwa maarufu basi umefanikiwa. Hawajui kwamba kuwa maarufu ni tofauti na kupata pesa. Kwa hiyo kwenye mambo ya huduma kwanza pakae vizuri. Ukishakaa vizuri ndo tunakuja upande wa pili, unafanyaje sasa uweze kupata pesa?
Teknolojia, kuwepo kwa teknolojia ama kuendelea kwa teknolojia kumechagizwa ama kumesababisha vitu viwili kutokea. Cha kwanza, kushuka kwa soko la kununua album sana sana kwa waimbaji wa Injili Tanzania. Lakini pili, imepaisha zaidi waimbaji wa secular. Mfano tunaye Diamond Platnumz, tuna Alikiba. Baada ya kuingia kwa YouTube mwaka 2005 imeweza kuwapush kwa kiasi kikubwa na wanapata hela kwenye matangazo na vitu vingine, lakini chanzo ni hiyo social networks, Instagram, mtandao kiujumla umewakuza. Lakini kwetu baada ya kuingia hivyo imeonekana kudidimiza Injili zaidi. Unahisi kuna shida wapi?
Umeongea vizuri. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Sisi tumekuwa tukimsimamia Walter, na kwa mujibu wa mkataba yetu tulionayo bado Walter yuko ofisini kwetu, kwa sababu mkataba wake unaisha mwakani Januari. Na wakati tunasimamia kazi zake tulijaribu sana kwenda na sisi katika njia ile ile ambayo ilikuwa ni ya zamani ya kutengeneza album nzuri. Walter ni mwimbaji mzuri, very good performer, na ana jina zuri, na muziki wake ule wimbo wa Only You tuliupush sana, tumeuproduce na tukaupush na ulienda mpaka vijijini. Mimi nimeenda nakuta he's well known. Tatizo likaja, tunauzaje sasa? Anajulikana ndio, sasa tunauzaje? Tukaanza kutaka kuuza album, I mean, yes, album DVD. Lakini tulipo approach watu ambao wanauza, kwanza kuna wizi mwingi. Ukichelewa tu kutoa kazi, alafu hiyo kazi umeshaiweka YouTube, huwezi uza tena, kwa sababu tayari YouTube ina play role kubwa kwa watu. Na ukiangalia pia watu wanaonunua hizi kazi za wasanii wa miaka hii, ukiangalia hata kwenye trend wakati anafanya analysis kwenye YouTube na Instagram, unajikuta watu wanaofuatilia sana ni kati ya miaka 24 hadi 34. Sasa umri kwa maisha ya Tanzania miaka 24 hadi 34, wachache wana TV. So ukiproduce DVD nobody will buy, kwa sababu ananunua akaiweka wapi? So mwisho wa siku wanarely kwenye social media. Sasa gospel bado wanaendelea yale yale, anataka atoe album, aprinti, akauze, wakati dunia imeshahama kutoka huko. Kwa na sisi tulikutana na hizo changamoto, Tukipeleka DVD wanasema sasa kwanza mtuambie nyimbo ziko YouTube, tukasema ndio. Sasa hizo YouTube sasa mimi naenda kumuuzia nani? Kwa sababu most of the people wanatumia internet kupata mziki. Kwa hiyo tukapata changamoto ni namna gani ya kuweza kuuza mziki. Sasa mwisho wa siku tukajikuta hata gospel hawajashituka, hawajatoka huko, bado wako kwenye njia zile zile za zamani kuweza kuuza mziki. Zile njia sasa hivi hazifanyi kazi. Ndicho tulichokuja kugundua, na baadaye tukaja na kitu kingine ambacho kinakuja hivi karibuni.
Masanja Television, we do gospel.